Mtu mmoja aliyefahamika kwa majina ya Msuko Abdurahmani Juma mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mikindani mkoani Mtwara, ambaye ni dereva bodaboda, ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali tumboni na kumfunga kitambaa shingoni kisha kuutupa mwili wake kwenye pori lililopo kwenye kijiji cha Mnyundo, kata ya Mndumbwe mkoani Mtwara. Marehemu huyo alikodiwa na mtu aliyetekeleza mauaji hayo ili ampeleke kwenye kijiji cha Mnyundo. Faida Online TV tumehudhuria kwenye mazishi ya kijana huyo na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wamepokea msiba huo kwa masikitiko makubwa. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa jina naitwa Abdul Mohamed kutoka Mikindani stendi ya daladala, dereva bodaboda. Tumekaa stendi pale, kuna mtu alitupigia simu akatuelekeza kwamba mkuteni kwenu hapo mmetimia, maana nani huku tumpata taarifa ya msiba, bodaboda ameuawa maeneo ya Mbuo hapa. Sisi tukaulizana pale, kuna hapa tumetimia. Sema kuna mmoja ndo akasema kwamba kuna mmoja ameenda njia hiyo hiyo, hebu tumpigie. Katika kumpigia simu akapokea simu, tukapiga mara ya pili tena apokee. Tukakaa pale tukasema yule inawezekana yupo msikitini. Tulia tulia, jamaa aliotupigia simu ndo akatuambia bwana nyinyi kumbe aliyopata na aliyouawa huku ni mtu wa Mikindani hapo hapo. Ndio siku kutoka pale kwenda huko sehemu ya tukio, kufika pale kuangalia angalia kweli ndio huyo. Pikipiki imechukuliwa, ila leo asubuhi tumekaa ndo kuna mtu akapiga simu kwamba ameiona. Yaani huyu mwizi ana rafiki yake anakaa huko huko. Katika kuiba akamwambia mwenzake achukue pikipiki akalale nao kwao, yeye akarudi huku. Kwa hiyo alipopiga simu askari kutoka huko kwenda huko akachukua pikipiki na akamkamata huyu aliochukua pikipiki kuja na stand kumhoji, ndo akasema mwenzake anakaa Mikindani hapa hapa. Kumwendea hadi kwao kule maskani pake, ameona tu gari ya polisi akakimbia.
Kwa majina naitwa Sule, napatikana Mikindani. Huu msiba umenigusa kama rafiki au kama kaka kwa sababu wiki jana alikuwa ni mcheshi kwa kila mtu, tumeishi naye hapa mtaani, na kama mimi sasa mwisho juzi nilikuwa naye ile siku ya Idi, tulikuwa naye, tumeshinda wote, tunafurahi wote pamoja. Hiyo jana asubuhi, kwa sababu amepanga jirani na kwa sister yangu, asubuhi nikaonana naye ile anajiandaa kutaka kuingia zake mihangaikoni. Mchana tuko kwenye mazishi somewhere huko, ndo napata taarifa hiyo. Kama rafiki imetuumiza sana kwa sababu ukiangalia hata hapa vijana wengi ndio wameonekana sehemu hii ya maziko. Ilikuwa ni mcheshi kwa kila mtu, anapendwa na kila mtu, kwa hiyo imetuumiza kweli kweli, kwa sababu ukiangalia ni bado kijana mdogo. Madereva bodaboda wawe makini, kwa sababu vifo vingi vinatokea vya aina hii vya mtu kutafutwa tu kwenye simu aende akatafute abiria huko. Kwa hiyo huwezi kukataa kila abiria, lakini lazima umakini uzingatiwe katika hili.
Mimi naitwa Bakari Ngome. Huyu mshikaji vile ambavyo mimi namtambua ni mtu ambaye sisi tulikuwa naye mtu wa karibu sana, kwa sababu wao wanapiga pikipiki, sisi tulikuwa tunapiga bajaji. Imeniuma sana, imeuma, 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 imechoma sana. Huu ni msiba ambao umekutwa na watu wengi sana.
Hata hivyo, Faida Online TV tumezungumza na baba wa marehemu huyo, ndugu Abdurahmani Juma Ahmed, ambaye ni mkazi wa Mikindani mkoani Mtwara, ambaye amezungumza akiwa na majonzi makubwa.
Akatokea mamake mzazi, anatokea nyumbani kwetu kule tunakofanya biashara. Kwa hiyo baada ya kutokea yeye akawa analia, analia, anasema kama Msuko wamemuua. Msuko amemuua, Msuko amemuua. Mimi ndio nikatoka ndani. Nikamwambia kwani kuna tatizo gani? Sasa ikawa yeye kuongea hawezi. Basi muda mfupi ndio nikapigiwa simu kutoka huko kulikotokea tukio Mbuo. Kuna kijana kanipigia simu akanambia, mzee, huku kuna kijana wako ameuawa, wamemchoma kisu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo, kwa kweli ikawa akili sasa ishaanza kubabaika. Tulipofika hapo tukakutana na watu wengi wapo pale. Kuna jamaa mmoja pale ana shamba yeye, katika kuhojiwa na wale askari akawa anasema kama mimi nilisikia mlio wa nini pikipiki, lakini baadaye nikasikia kimya. Kwa hiyo baada ya kusikia kimya nikawa nimepata mshangao kidogo. Akasema afuatilie.
Basi akatoka kule shamba akawa anafuatilia kuja huku barabarani. Sasa baada ya kufika karibu na barabara akatizama pale, kutizama tizama, akaona kama mburuzo fulani hivi, akaufuatilia ule mburuzo. Alipofika ndo akamkuta huyo marehemu.
Kwa jina naitwa Selemani Said Tandani, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mchangani, ambao ni mtaa mwenyeji na mtaa ambako ametokea kifo cha kijana wetu ambaye amefariki kwa kuporwa pikipiki. Ni inasikitisha sana kwa kweli. Ila tu ni wasihi wananchi kwamba tunakokaa kwenye mitaa yetu, na hiyo tunalifanya kila siku, tunalizungumza, kutoa taarifa kwa wahalifu. Usiangalie kwamba ni mtoto wa nani. Wewe kama unaona kuna mtu ambaye una mashaka naye, basi toa taarifa kwenye vyombo vya usalama, ikiwemo mwenyekiti au polisi. Na wasiogope kutoa taarifa, kwa sababu hizo taarifa ndio zitasaidia kuweka usalama katika maeneo yetu.
Baada ya taarifa hiyo, tumefunga safari na kubisha hodi makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Mtwara na kuzungumza na kamanda wa polisi mkoani humo ACP Nicodemus Katembo, ambaye amesema mtuhumiwa aliyetekeleza mauaji hayo naye ameuawa na wananchi wenye hasira kali.
Mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 7:30 mchana katika kijiji cha Mnyundo kilichopo wilaya ya Mtwara na mkoa wa Mtwara, Ahmad Said Kofi mwenye umri wa miaka 25, huyu ni mkulima Makonde, Muislamu na mkazi wa Mikindani, alimuua mtu anayeitwa Msuko Abrahaman Juma mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni Makonde, ni dereva wa bodaboda, ni Muislamu na mkazi wa Mikindani. Alimuua kwa kutumia kitu chenye ncha kali kwa kumchoma tumboni, mkono wa kulia na kumfunga kitambaa shingoni, na kisha mwili wake akautupa katika pori lililopo katika kijiji cha Mnyundo. Muuaji huyo aliondoka na pikipiki ya marehemu aina ya TVS ambayo ni mali ya marehemu. Mtuhumiwa huyo alimkodi marehemu kama abiria ili ampeleke kijiji cha Mnyundo na ndipo alipotekeleza mauaji hayo. Baada ya kuondoka na pikipiki hiyo, mtuhumiwa alifika nayo kijiji cha Mnyundo na kupeleka pikipiki hiyo nyumbani kwa rafiki yake anaitwa Saidi ili amtunzie. Muda huo Saidi hakuwepo nyumbani. Kwa hiyo baada ya kurudi, Saidi alikuta pikipiki hiyo na kupata taarifa kwamba imeletwa na mtuhumiwa, lakini naye baada ya kwamba alishapata taarifa kwamba kuna mauaji yametokea na mtu amenyang'anywa pikipiki, alichukua pikipiki hiyo na kupeleka nyumbani kwa mama yake mzazi na mtuhumiwa. Na baadaye mama yake mzazi na mtuhumiwa, baada ya kuona kwamba ameletewa pikipiki na kuna taarifa kwamba kuna mtu ameuawa na pikipiki kunyang'anywa, alichukua pikipiki na kwenda kuitelekeza porini. Mtuhumiwa huyo alirudi eneo la Mikindani pale ambapo alikodi pikipiki ile, lakini taarifa zake tayari zilikuwa zimeshafika kwa wananchi kwamba yeye ndio alikodi pikipiki na alifanya mauaji hayo. Kwa hiyo wananchi waliamua kumkamata, lakini kabla ya kumkamata mtuhumiwa huyo alichoropoka na kuanza kukimbia mbio, na ndipo wananchi walimfukuza hadi walipomkamata katika eneo la Mbae na kuanza kumshambulia kwa kutumia silaha butu. Kipigo hicho kilipelekea kufariki dunia.
Kwa hakika kifo hiki kimegusa hisia za watu wengi. Tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Mimi ni Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV.